Ujini kakupa nini? Kakuonyesha chumba cha dhahabu, si ndio? Unachanganyikiwa. Acha ujinga mbwa wewe.
Baby, tuondoke.
Bwana wa. Oya Abi. Abi. Njoo, njoo.
Vipi, mbona jazba?
Sikia Abi mshikaji wangu, sawa? Abi unanijua vizuri tu. Mimi Jafari yule yule, sijapungua. Nilichokifanya town Abi usitake nikifanya hapa shamba. Sawa? Usinizingue Abi mshikaji wangu.
Sasa Jafari, kwani mimi nimekukosea nini? Kuna kitu nimekukosea?
Naomba unipeleke kwa yule mganga.
Sasa kuhusu ule mtaalamu, sio wewe na Tola nimewaelekeza muende na mimi nishajitoa katika hilo. Sasa mnahusika nini katika hilo mimi?
Abi, mimi nimekuja kama mwanamume mwenzangu bwana. Naomba twenzetu basi.
Sasa kama mfuata mimi kama mwanaume mwenzako, Tola ule pale pia si mwanaume mwenzetu vile vile. Na mmeenda wote. Sasa kuna shida gani hapa ndugu yangu?
Tola mwanamume wapi bwana? Tola maneno mengi. Tola mbambambamba kibao mdomoni, hana lolote yule. Wewe unaniambia habari za Tola mshikaji wangu? Abi, nakuomba, naomba unipeleke mwanangu. Twenzetu. Eh? Yaani nikwambie tu ukweli, yule mwanamke sio binadamu wa kawaida. Yule ni jini. Kipindi tunaondoka na Tora, katutokea hapa kwa hapa. Kitu cha ajabu sana ndugu yangu. Tora sio kanikimbia. Basi fresh. Naenda zangu kwa nani? Kwa Kai. Nafika kwa Kai, yule demu anatoka ndani na Kai. Muda huo tumekutana naye njiani. Muda huo nakutana naye kwa Kai. Namwambia Kai ananichukulia mimi kama mjinga. Yaani mimi kaka yake ananitukana Kai. Kama kunitusi mimi. Kai ananitemea mate mimi. Kai. Kweli?
Msiba huo.
Naomba tuondoke ndugu yangu.
Rafiki yangu Jafari, mimi sipo tayari katika hiyo dhahma. Mimi sipo tayari kabisa. Nilishakataa. Nimewambia mkija hapa njoni na mambo mengine, sio masuala ya kwenda kwa mganga.
Yaani hapo unataka utanipeleka, utaki utanipeleka. Ama mimi naondoka na wewe. Tuondoke.
Kwani kuna nini? Mbona tunasikia makelele?
Hamna shida yoyote. Ni maongezi tu ya kawaida.
Oya. Tuondoke basi. Ah. Hawa si wajomba zako? Si unawapenda hawa? Sasa hata mimi nampenda mdogo wangu Kai. Naomba tuondoke. Tuondoke mwanangu, vipi?
Sawa, nitafanya kama unavyotaka.
Tusepe basi.
Mjomba, tulikuwa tunaomba kutoka.
Tulia. Ishia hapo hapo. Sitaki kusikia tena hilo neno kwa leo. Sijui umeelewa? Na ikiwezekana muingie ndani. Sitaki kumuona mtu nje. Na niwakute hapa hapa nikirudi. Umenielewa? Nishasema.
Ya sasa ndugu yangu, kwa mtaalamu penyewe pale unaweza kwenda pale.
Aende nani? Wewe Abi vipi wewe? Unaongea vitu gani sasa mwanangu? Oa, tutaonekana watu wa ajabu hapa, tutazipiga Abi, usiniletee miayusho unajua. Sasa kama pale si zetu.
Ndugu yangu Jafari, mimi sihitaji matatizo na nilishakwambia nimekuja huku kwa ajili ya heshima yako tu na kuonyesha kwa mtaalamu ni pale. Sasa unataka nini ndugu yangu?
Ah, kwa mimi nasababisha matatizo leo, si ndio? Hizi chokochoko zote hapa kijijini Yesu ndio mnaozileta hapa. Eh? Afu leo unaniambia sijui nini nini nini. Oya Abi, nisikilize mwanangu. Tuondoke pale.
Hizi chokochoko zote zikaanzisha mdogo wako. Mimi sihusiki na lolote katika hili.
Hilo mimi sitaki kujua. Umesababisha wewe, kasababisha mdogo wangu, tumetoka huko tunaenda kwa mtaalamu. Kwa hiyo tunafika hapa mbona unaniambia nende mwenyewe pale? Oya mwanangu, tuondoke pale. Wewe vipi wewe? Wewe kama umevurugwa, mimi pia nimevurugwa vile vile. Sote tumevurugwa. Vipi? Mbona mauzauza? Nyumba si ilikuwa hapa hii?
Ndio, kipindi tumesimama pale nilikuonyesha nyumba ile pale. Nashangaa hamna.
Hebu njoo, njoo, njoo. Hii nyumba si ile?
Nyumba ile pale nashangaa sasa. Nashindwa kuelewa.
Hatujasahau masharti lakini Abi. Hebu njoo, njoo. Abi. Au kuna vitu tutakuwa tuongee hapa. Eh?
Mimi sijui. Shina.
Unaenda wapi wewe? Wewe Abi wewe?
Manywele yenyewe marefu kama nini. Unachoshana tu mikono.
Na wewe ujue unafumuliwa.
Basi ameisha. Kwani ugomvi?
Mjomba kanikela.
Mimi je? Yaani anatoka afu tubaki hapa kama mabomboni. Ah, ni mjomba.
Kwanza na mambo yake yasiyoeleweka hayo. Hata simuelewi.
Ashiki mbili wala moja. Je, anakuwaga na nini siku zingine? Hata simuelewi wake.
Haya nifumue.
Aunti. Karibu.
Ehe, habari zenu?
Salama, shikamoo.
Marhaba, mwendeleaje na hali?
Jambo.
Jambo.
Naona mnasikana wenyewe.
Ndio.
Ndio kabisa.
Sasa kama mlikuwa mna shida ya kusikana, si mngeniambia mimi niwapeleke, kuna msusi mzuri kule namjua.
Kweli.
Tulikuwa tunataka kutoka. Mjomba akatukatalia tusitoke. Ametuambia tukae hapa hapa nyumbani.
Na hadi kwa shangazi kwa nikasema. Sikasema tu tukae ndani basi. Hajasema kwamba shangazi yenu akija kwamba mtoke.
Nyie kama mko tayari twendeni. Kuhusu mjomba wenu hata msijali. Mimi na uwezo wa kuongea naye akanielewa.
Sawa.
Basi twendeni.
Shoga yangu, Nzima mimi nimekaa naomba Mungu. Nikija kisimani nikutane na mtu anakata mimi na mimi nichote zangu maji. Maana hichi kijiji kina roho ya hivi. Kila mtu na kata yake, ubinafsi tu. Tatizo natoa hela.
Shoga yangu imekula kwetu. Hapo unavyoniona mwenyewe sina kata. Jana nilikuja kisimani na mindoo yangu kuu, nimechota nimesombelea, nimebakia ndoo moja. Na kuja kumalizia hata nimeliacha pale. Leo nakuja siku.
Kubwa.
Nilisahau jana.
Shajua, ndio shachoka. Ah, sasa ni mambo gani tunaishije sasa kwa jini?
Labda tumsubiri huyu Bwana Madumu. Akija huyu Bwana Madumu atatuazima kata yake tutachotea.
Emka kwanza, maana nina kitu ambacho nina uhakika wewe ndio unaombea watu na mimi utaniambia kaa.
Ubuyu gani tena shoga yangu? Mie huyo niwe na ubuyu nishinde kukwambia wewe. Unajua fika mimi friji langu haligandishi.
Ila kwa ndugu yako linagandisha.
Nini?
Isiaka. Hivi sasa kumfungia mwanamke wa mtu mpaka leo? Ajui kama yule ni mke wa mtu? Eh? Ajui kama Masa kaolewa? Hata kama ndo mumewe yupo mjini, jamani anavyofanya sio vizuri. Familia inamtafuta, mimi namtafuta. Kumbe amefungiana huko na wewe umenyamaza kimya. Hata mimi unanificha.
Wewe. Unasema nini lakini mbona sikuelewi?
Ule kitu gani? Yaani uelewi kama hao wana mahusiano au uelewi nini?
Unataka kuniambia Mayasa amekuja hapa kijijini?
Shauri yako. Hichi mnachofanya dunia inazunguka ndugu yangu. Kesho na kesho kutwa na wewe utakosa bwana wa mjini kwa sababu anajua tu tukienda kijijini kwao, akienda kwa kijijini kwao na bwana zao watafungiwa ndani siku 3, 4, 5. Hivyo unajisikiaje?
Subiri shoga yangu. Mimi sijamuona Mayasa. Kaka yangu jana amelala nyumbani. Ameamka asubuhi, nimepika chai tumekunywa na sasa hivi ninavyoongea nimemwacha nyumbani anatengeneza banda la kuku vizuri. Huyo Mayasa sijamuona ukucha wala kidole. Shoga yangu.
Hizo kazi uhusiano sasa.
Menginewe hayo unamsingizia kakaangu hausiki.
Mimi kufanya hivyo vote haiwezekani akakaa ndani. Wewe umesahau. Umesahau kwenye kigoma cha pili. Siku tunacheza we, tunayarudi mwenzetu hayupo. Washakuja wamechukuana, wameenda kufungiana huko na ulikuwa unajua na ukanyamaza. Sembuse ila leo kwani kula, kunywa, kutengeneza tu nini na uhusiana nini? Sasa tu kafungiwa ndani na mambo mengine yakaendelea. Ila sio vizuri, nakwambia sio vizuri. Ndugu zako anamtafuta.
Hayo mambo ni ya nyuma, zilipendwa, yameshapita huko, tuyaache. Nasemea hili la leo, ndugu yangu mnamchukia, hamumpendi na unamuonea wivu tu.
Hey! Ushinde. Tena ukome. Namtaka kwa kipi? Hivi mie mume wangu nitamfananisha na nani kwenye kijiji hichi? Tola. Mwanaume mrefu, ana rangi yake, anavutia. Ninachokitaka ninapata. Haya leo nende kagombanie chai ya familia pale na mimi nimekaa nasubiria. Hai babu wewe.
Kwa Tola gani naye?
Yeah. Kama Mayasa hayupo. Kwenu hayupo, kwao hayupo, kwangu mimi hayupo, yuko wapi? Sasa mimi najiuliza. Mimi nahisi jini anahusika hapa. Yaani kabisa kabisa ninaona anahusika. Kwa sababu Mayasa mtu mzima yule, haiwezekani afanye mambo mpaka leo, na maana hajielewi.
Unajua mimi nilikuwa nasikia sana kwamba hapa kijijini kuna jini. Nilikuwa nasikia sikia tu, lakini nilikuwa sitaki kuamini kwa sababu hakuwahi mimi kunitokea hapa kijijini.
Ah, niulize mimi. Muulize shemeji yako Tola kukutana naye. Muulize mtu yeyote utakutana naye mbele yako. Labda wewe peke yako ndio hujui. Kuna jini ndugu yangu anatusababishia matatizo. Ninavyokuambia mimi amenipata kunipata kibao. Naona mjua Mayasa yule anadharau, anajeuri, kiburi. Na nasikia siku ya kwanza amefika tu ugomvi na huyo wifi yake. Kwa sababu huyo jini ni mwanamke wake na Kai.
Lakini nasikia shoga yangu wewe ndio chanzo cha huyu jini hapa kijijini.
Hivi.
Ni kuchepuka chepuka kwako huko. Unaacha kutulia na ndoa yako, unamfuatafuata Kai, na mwisho wa siku jini wewe kamfuata Kai. Kijijini hatuna amani, watu hatuna uhuru. Kukicha jini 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 jini.
Mimi sasa mechi za nje sichezi. Maswala mimi na Kai alishaishaga kitambo. Nimetulia kwenye ndoa yangu, sitaki husda, sitaki mwanaume wa nje, sitaki mambo ya baraa.
Maswala ya wewe na Kai kuisha, nasikia baada ya huyo Kai kuwa na huyo jini ndio unamuogopa jini kakufuata.
Asubutu wala usinichanganye. Mimi ndoa yangu imetulia na mpenda mume wangu. Tena hapa tunamuongelea wengine anaweza akatokea. Tumeingia kisimani, haya tunafika.
Zuu! Mima!
Unashtuka nini? Sina kuuliza wewe unashtuka nini? Nilikwambia nini? Si nilikwambia kwamba huniwezi wewe? Na nimekukanya mara kadhaa. Lakini umemchukua Jafari umempeleka kwa mganga. Ukaona kwamba Jafari ni muhimu sana kuliko familia yako. Si ndio eh?
Hapana. Umefanya nini jomba zangu? Umefanya nini?
Bora hata umezitambua hizi nywele. Maana nilijua hutozitambua nywele zao. Si umeona familia yako haina muhimu eh? Ukadanganyika. Hmm? Abi, jemedali mwongoza vita. Una kasi?
Nisamehe. Nisamehe. Sirudi tena, nisamehe. Usifanye hivyo jomba zangu.
Haya, ni maua yako.
Sirudi tena. Nitafanya kama unavyotaka.
Sasa sikiliza. Hmm? Hizo nywele hizo unazoziona hizo hizo hizo. Sio vibaya nimekuletea, itakuwa ukumbusho wako.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Nisamehe. Sirudi tena.
Abi, umeshachelewa.
Hapana.
Umeshachelewa.
Hapana. Hapana.
Mtaalamu. Mtaalamu. Mtaalamu.
Karibu.
Asante. Kiongozi. Hii ni mara ya pili kuja hapa. Nilikuja mara ya kwanza na mwenzangu, tukaishia pale, akanielekeza hii nyumba. Kwa bahati mbaya baada ya kusogea hii nyumba tukuiona, sijui ilipotea, sijui vipi. Nikaona sawa, haina shida. Tukarudi tena pale pale tulikoiona mara ya kwanza. Kweli tukaiona tena hii nyumba. Kusogea tena hapa ikapotea tena. Sasa ni kitu cha kushangaza kweli mtaalamu.
Kwanza pole sana. Lakini jambo la pili, hapa kwangu mimi Kimwaga hapa kuna vitu nimeviweka. Kwa hiyo ukija na macho yako ya juu juu hapa huwezi ukapaona. Sawa? Si umeona umekuja vizuri hapa. Umepaona na umeonana na mwenyewe muhusika Bwana Kimwaga. Kwa hiyo iko hivyo, karibu nikusaidie.
Basi sawa. Basi labda yule mwenzangu ndo ana mikosi yule.
Inawezekana.
Mtaalamu, mimi nimekuja, kuna maswala yananisumbua sana kichwa changu. Yaani sifanyi kitu kwa kutulia. Kitu cha kwanza, na mdogo wangu anaitwa Kai. Huyu kaingia katika mahusiano na jini. Yaani hatukai kwa raha, hatulali kwa raha kwa ajili ya huyu jini. Na la pili, nina mdogo wangu anaitwa Mayasa. Ametoka mjini amekuja kunitembelea. Yaani sijui niseme nini mtaalamu. Yaani kitu cha ajabu na kitu ambacho kinazidi kunitia mimi wasiwasi. Mayasa amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Na cha ajabu zaidi, pale nyumbani kwangu kuna mwembe. Kipindi napita nimesikia sauti ya Mayasa inaita iko ndani ya mwembe.
Hapo hapo kwako.
Pale pale nyumbani. Mtaalamu, sijui unanisaidiaje? Naomba unisaidie.
Sawa. Mimi nimekusikiliza na nimekuelewa. Na nakuahidi mimi nitakusaidia. Subiri kwanza. We kweupe jua linazama tunazidi kuchelewa. Kweupe jua linazama tunazidi kuchelewa. We kweupe jua linazama tunazidi kuchelewa. Kweupe jua linazama tunazidi kuchelewa. Haya, wakubwa, wakulungwa, wakina Chani, wakina Sudi 6, wakina Kimwaga, mufike hapa nawaita, tuje tusaidiane hii kazi. Matatizo ni makubwa, naomba popote mlipo musogee hapa karibu, wakina Sudi 6. Haya haya jamani, nawaita. Haya, sogeeni sogeeni. Ndugu yangu pole, kwa sababu una matatizo makubwa sana, kuanzia wewe mwenyewe mpaka katika familia yako. Na nikiangalia hapa nagundua kila kitu. Ni kweli Mayasa yuko katika mwembe na anapata shida, anapata tabu. Na kama ungechelewa kufika hapa kwangu mimi Kimwaga, ndugu yako ulikuwa unamkosa. Na nikiangalia hapa, hapo nyumbani kwako unapoishi kuna matatizo, matatizo makubwa, kuna vitu vimefikiwa chini.
Kweli mtaalamu, hata mimi nikilala asubuhi naamka mchovu sana. Yaani naamka nimechoka kama mtu ambaye nimetoka kufanya kazi ngumu.
Sasa mimi Kimwaga nitakusaidia. Cha kufanya hapa, kwanza ifikapo jioni uje uoge dawa, alafu mimi Kimwaga nije nipambane na hivyo vitu kuvitoa na kumtoa Mayasa katika mwembe.
Haina shida. Sasa ameniambia nije usiku. Sasa sijui muda gani.
Ikifika kuanzia saa moja moja giza lile limeingia, kuanzia muda huo, muda wowote unaweza ukaja. Haya,
Sawa, nimekuelewa mzee.
karibu sana.